Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea dawa ya kulipwa madeni. Ikiwa kuna mtu unamdai hataki kukulipa madeni yako. Naam, dawa hii ni ndogo, ni simple na ni dawa yenye kufanya kazi insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Kama wewe unamdai mtu hataki kukulipa madeni, anakusumbua, mnazungushana. Naam, dawa ni ndogo tu. Nenda katafute nazi tatu. Nenda sokoni, nunua nazi tatu. Naam, ukishamaliza kununua hizo nazi, fika nazo mpaka nyumbani. Naam, nazi hizi hazina haja ya kuandika chochote, hazina haja ya kuweka manuizi yoyote. Nenda sehemu yenye jua, angalia kivuli, lakini tizama kivuli. Kivuli kile asubuhi huwa kinatoka mashariki kuelekea magharibi. Inapoanza kuingia jioni, kivuli kinatoka magharibi kuelekea mashariki. Sasa inahitajika wakati ambao kivuli kinatoka mashariki kuelekea magharibi. Naamini itakuwa muda huo ni saa 5 ama saa 6 pengine ama saa 4, yani kuanzia saa 1 asubuhi kivuli huwa kinatoka mashariki kinaelekea magharibi. Sawa, toka sehemu ambayo ina kivuli, kanyaga, hakikisha kivuli ni kweli kinaelekea upande huo, na inatakiwa siku ambayo kivuli kipo. Naam, chukua nazi zako zile tatu, chukua nazi moja moja kwa kuinuilizia kwamba mimi fulani wa fulani ninamdai fulani fulani. Mwenyezi Mungu ninakuomba kivuli hichi kinapotoka mashariki kuelekea magharibi, basi na mimi huyu mtu fulani fulani ikitoka sasa hivi kutoka mashariki kwenda magharibi, basi jua lisizame, anilipe pesa zangu mimi fulani fulani fulani. Basi kama utafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utavunja nazi hizo zote tatu. Utavunja nazi moja moja. Utavunja ya kwanza, utatia manuizi hayo hayo. Utavunja ya pili, manuizi hayo hayo, na nazi ya tatu, manuizi hayo hayo inshallah. Fanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akijalia, basi mdeni au mtu unayemdai mara moja atakupa pesa zako, atakutafuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.